Baada ya kuwepo kwa fununu juu ya kutokuwepo kwa maelewano mazuri kati ya rapper Kanye West na mkewe Kim Kardashian, na mwanzoni mwa mwaka huu kutoka taarifa kuhusiana na Kim Kardashian kudai talaka, hatimaye taarifa zimetoka rasmi siku ya jana Februari 19, ambapo imethibitishwa kuwa Kim amedai talaka toka kwa mumewe Kanye West ambaye amedumu naye kwenye ndoa kwa miaka 7. Kim Kardashian na Kanye West walianza kuwa kwenye mahusiano tangu mwaka 2012 baada ya Kanye West kutokea kwenye kipindi cha familia hiyo Keeping Up with Kardashian mwaka 2010, na katika kipindi hicho Kim Kardashian alikuwa penzini na bwana Kris Humphries. Lakini mwaka 2012 Kim Kardashian alitokea kwenye wimbo wa Kanye West alomshirikisha DJ Khaled, single inaitwa Code. Ilikuwa ni mwaka 2012, na baada ya hapo ukaribu wao ukaongezeka kisha kuingia kwenye mahusiano rasmi, ambapo mwaka 2013 walifanikiwa kupata mtoto wa kwanza North West. Ilikuwa ni mwaka 2013, na mwaka 2014 wakafunga ndoa rasmi kama mume na mke huko Italy. Kwenye maisha ya ndoa yao walifanikiwa kupata watoto wanne. Wa kwanza ni huyo mtoto wa kike North West aliyezaliwa mwaka 2013. Wa pili ni Saint, huyo ni mtoto wa kiume ambaye alizaliwa mwaka 2015. Hawa ni watoto wawili ambao Kim Kardashian alishika ujauzito. Ila watoto wengine wawili alipata kwa njia ya surrogacy, yani kubebewa mimba na mwanamke mwingine baada ya kushauriwa na madaktari kuwa hataki tena kubeba ujauzito kutokana na matatizo ya uzazi aliyopata baada ya kujifungua mtoto wa pili. Watoto hawa ambao waliwapata kwa njia ya surrogacy ni Chicago, huyu ni mtoto wa kike ambaye alizaliwa mwaka 2018, na mtoto wa nne alikuwa ni Sam ambaye alimpata mwaka 2019, huyu ni mtoto wa kiume. Kama baba na mama, Kim na Kanye West ilikuwa ni couple yenye stories za aina yake. Baba wa Kim Kardashian alijibadili jinsia na kuwa mwanamke. Watu wakasema kuwa Kanye West ndo mwanaume ambaye ana mama wako wawili. Inasemekana hata chanzo cha Kanye West kutoelewana na familia ya Jay-Z pamoja na Beyonce ilitokana kuwa Beyonce alikuwa anamchukia sana Kim kutokana kuwa yeye kama mwanamke anaingiza pesa kwa kufanya kazi usiku na mchana, tena kwa bidii sana, lakini Kim anaingiza pesa kupitia mwili wake. Hivyo Beyonce na Jigga wakaanza kumtenga Kanye kwa kuona kuwa yupo penzini na kahaba. Wanasema kuwa ukiwa kwenye ndoa lazima kuna muda tu mambo lazima yasikae inavyotakiwa. Kanye West aliwahi kufunguka kuwa Drake aliwahi kutembea na Kim Kardashian, na hata single ya Nice for What ilimlenga Kim Kardashian. Kanye West pia amewahi kudai kuwa Kim Kardashian amechepuka na rapper Meek Mill, though rapper Meek Mill alikana madai hayo kwa kusema kuwa alikutana na Kim hotelini kujadili masuala ya wafungwa huko state ambao walihukumiwa kimakosa. Sasa tetesi za mastaa hawa kuonekana kuwa hapo sawa zilianza mwaka jana, ambapo kwenye campaign Kanye West alifunguka kuwa yeye pamoja na Kim Kardashian mwaka 2013 walitaka kuitoa mimba ya mtoto wao wa kwanza, na kuwa kama angechaguliwa kuwa rais wa nchini Marekani angelegalize abortion nchini humo. Ilimkata sana Kim Kardashian, though later on alimwomba msamaha kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter kwa kuandika hivi: I would like to apologize to my wife Kim for going public with something that was a private matter. I did not cover her like she has covered me. To Kim, I want to say I know I hurt you. Please forgive me. Thank you for always being there for me. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kanye West kwenda kwa Kim Kardashian, hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Haikuishia hapo, wakati masuala ya kampeni yakiendelea nchini humo, Kanye West Julai 21 akamshambulia mkewe kupitia Twitter akidai kuwa Kim na mama yake wamepanga kumleta daktari na kumfungia ndani bwana Kanye, ambapo ndipo baadaye zikatoka taarifa kuwa ameweza kupatwa na matatizo ya kiakili. Mwishoni mwa mwaka jana, Kanye West na Kim Kardashian kwa pamoja waliamua kwenda mapumzikoni kama sehemu ya kutafuta suluhu ya jinsi ya kuilinda ndoa yao isivunjike. Lakini things get worse, kwani mapema mwaka huu ikatoka taarifa kuwa Kim amechoshwa na Kanye West, hivyo anadai talaka, na kupita muda wawili hao zikatoka taarifa kuwa hawaishi tena pamoja kwenye mansheni yao huko Calabasas. Na kipindi cha hapa nyuma zilitoka taarifa kuwa bwana Kanye West ameonekana akitoa baadhi ya vitu muhimu kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi pamoja na Kim Kardashian. Kuukoleza moto, Kim akaanza kuonekana kwenye matukio kadhaa akiwa hajavalia pete, huku Kanye West akionekana na pete yake. Na siku ya jana hatimaye TMZ wameweza kutoa taarifa kuwa wawili hawa sasa wanatarakiana, na tayari Kim ameomba talaka pamoja na haki za watoto wao, na tayari imeshathibitishwa kuwa wameshakubaliana kushirikiana katika malezi kama co-parenting. Kim kutalakiwa na Kanye West kwake itakuwa ni talaka ya tatu. Aliwahi kuolewa na umri wa miaka 19 miaka 2000 na producer Thomas, kisha akatalakiwa mwaka 2004, akaja kuolewa na bwana Kris Humphries mwaka 2011, na ndani ya siku 72 ya ndoa yao akapewa talaka, na sasa ni Kanye West. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Mimi naitwa Jan Man Jacob Medekzedek.